Furaha iliyoje mpenzi mtazamaji, pale unapotafakari ya kwamba wewe ni mmoja wa wale waliofanikiwa kuiona siku hii ya leo, kwani sio kwa nguvu zetu na wala sio kwa uwezo wetu, ila ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Zaburi mlango wa 150 mstari ule wa 6 watukumbusha ya kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, na ilivyo dhahiri kwamba sote tuwazima, basi ni wajibu wetu kwamba tukaweze kumtukuza Mungu. FIXTV nayo imejukumika vilivyo, kwani imekuletea ibada kwako ewe mtazamaji. Leo tukiwa katika kanisa hili la Christian Renewal Centre Miritini chini ya mchungaji Deborah Kilonzo. Karibuni kanisani.
Pokea na heshima. Tunapoketi Jehova na kusikia kutoka kwako, naomba ukanene nasi. Roho wa Mungu kawe mwalimu kwetu, kawe msaidizi kwetu, kapate kunena nasi yaliyomo katika moyo wa Mungu, katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Pokea sifa, pokea na utukufu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Tunawakaribisha katika ibada yetu katika jina la Yesu, na tunamwalika Mungu ili atawale, anene nasi kilicho katika moyo wake katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia katika neno la Bwana. Kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni juu ya kuweka moto wa Bwana ukiwaka katika madhabahu. Kichwa ni to keep the fire of the altar burning. Amen. Na najua Bwana analo neno kwa ajili yetu na ataenda kuzungumza nasi. Praise the Lord. Fungua nami kitabu cha Walawi, Leviticus chapter 6. Leviticus chapter 6 verse 9. Biblia inasema, aya, mwagize Aroni na wanawe awaambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii, iliyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Amen. Taka nisome mstari wa 12 ambao unasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza aweke daima juu yake, uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13. Wa 13 nasema, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Praise the Lord. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twashukuru sababu ya neno lako. Naomba Roho wa Mungu ukanene nasi, ukafungue, ukafunue neno la Mungu kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba. Pokea sifa Jehova, pokea na utukufu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Maandiko ambayo tumesoma yanazungumzia maneno ambayo Mungu alimwambia Musa amwambie Aaron na watoto wake. Kitu cha kwanza, Aaron ni kuhani. Praise the Lord. Na watoto wake walizaliwa katika jamii ya kiukuhani ya Walawi. Praise the Lord. Na Mungu akamwagiza Musa akamwambia anene na Harun na watoto wake, na waambie ya kwamba moto wa madhabahuni ukawashwe usiku na mchana na usizimike. Amen. Na mstari ambao tumesoma tumeona pia Mungu akinena Alimwambia Musa awaambie kuhani atabaki kwa madhabahu. Praise the Lord. Akiweka kuni katika ule moto ili ule moto uwake usiku na mchana na usizimike. Haleluya. Na yale ni maagizo ambayo Mungu alipeana kwa wana wa Israeli. Amen. Ili moto wa madhabahu usiwahi zima. Amen. Na ninaamini na sisi pia, labda unasema tuko katika nyakati za Agano Jipya na si katika nyakati za Agano la Kale. Praise the Lord. Biblia inasema, amen, wakati wewe na mimi tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Amen. Haleluya. Wakati wewe na mimi tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu, na kupitia kufa kwake na kufufuka, tukiamini kulingana na vile Warumi inasema 10 kuanzia mstari wa 9, tunafikia kuwa makuhani wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikia kuwa watoto wa Mungu. Amen. Haleluya. Na Biblia inasema tukisha kuwa watoto wa Mungu, tukisha kuwa makuhani wa Mungu, haleluya, pale pale mimi na wewe, Bwana Yesu asifiwe, tunakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo kitambo madhabahu ilikuwa ni kama madhabahu ambayo tunaona mahali hapa. Amen. Lakini wakati wa saa hii madhabahu ambayo Mungu ananena nasi ni madhabahu ya mioyo yetu. Praise the Lord. Haleluya. Maana Kristo alipotupenda tukiwa wenye dhambi na neema ikatufikia, na ukaamini nami nikaamini, na tukafikia kuwa wana, kama vile Yohana 1:12 inaposema. Amen. Kutoka wakati ule wewe na mimi tulifanyika hekalu la Mungu. Praise the Lord. Na hakuna hekalu ambalo halina madhabahu. Amen. Hakuna hekalu ambao haina madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 inasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Amen. Na ukamkiri Yesu ukawa mwana, ulifikia kuwa hekalu la Mungu. Praise the Lord. Na katika ile hekalu ya Mungu, Biblia inasema Roho wa Mungu anakaa ndani. Amen. Roho wa Mungu anakaa ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anakaa ndani na anakaa ndani ya hekalu ambao tumequalify kuwa hekalu kupitia upendo wa Mungu aliyotupenda nao, na Yesu akafa msalabani, tukaamini. Praise the Lord, na tukafanyika wana. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anakaa ndani, na huyu Roho Yohana 14 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamwambia Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu Roho. Msimuhuzunishe. Amen. Msimuhuzunishe. Msimuhuzunishe Roho. Praise the Lord. Hiyo ni First Thessalonians chapter 5 verse 19 na Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 verse 30 inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu tulipookoka ni yeye alitushawishi tuokoke. Amen. Ni yeye alikushawishi uokoke, neema ikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kwa huyu Roho Mtakatifu mimi na wewe tukatiwa muhuri. Haleluya. Siku hiyo ya ukombozi wako ukatiwa muhuri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Haleluya. Na ya kwamba huyu Roho anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mnajua shida kubwa ni Wakristo kutokumtambua huyu Roho. Yesu akawaambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba, lakini naenda kumuomba awaleteeni msaidizi ambaye atakaa na ninyi, atadumu ndani yenu, atakaa ndani yenu. Haleluya. Na akasema ulimwengu haumtambui na huwezi kumjua, ni wale tu wamekiri Yesu na wakatiwa muhuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida kubwa, tuko watu wengi ambao tumeokoka, tuko kanisani, amen, na moto wa wokovu ulipoa kitambo. Kwa nini? Biblia ikisema tusimuhuzunishe Roho, tusimkwaze Roho. Amen. Because in English, in First Thessalonians inasema we should not grieve the Holy Spirit. Praise the Lord. Then Ephesians inasema we should not quench. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kiswahili inaweka yale maneno mawili pamoja. Inasema Haleluya. Alinichagua, alinitia muhuri. Kumbuka Musa hakuambiwa awashe moto kwa madhabahu. Nakumbuka hiyo. Musa hakuambiwa awashe, aliambiwa aambie Aaron, maana Aaron na wanake walikuwa kuhani, kuhani wa Mungu. Musa hakuambiwa awashe moto, aliambiwa nena na Aaron na watoto wake. Na leo naye Mungu ananena nasi, anasema nena na makuhani wangu. Amen. Uwaambie wawashe moto. Praise the Lord. Kanisa la Kristo inatukanwa, kanisa inadharauliwa, kanisa inafanyiwa mambo yote. Kisa na maana tumepuuza nguvu za Roho Mtakatifu, tumeacha moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamzima, anapokukana usifanye kitu na unakifanya. Amen. Anapokuambia wacha hii tabia na unaendelea nayo, unamkwaza Roho. Anapokuambia wacha huu ushirika na unaendelea nao, unamkwaza Roho. Anapokuambia ishi ya utakatifu na unakataa, unamkwaza Roho. Praise the Lord. Mara nyingine Roho anakuambia nataka ufuate njia hii, na tunakataa, tunamzima, na tukimzima, Bwana Yesu asifiwe, tunabaki kuwa dry, hekalu la Mungu ambayo ina madhabahu lakini haina nguvu. Amen. Na ndiyo maana siku ya leo Mungu anatukumbusha ya kwamba wewe na mimi, Bwana Yesu asifiwe, ni hekalu la Bwana. Amen. First Peter, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. I love this verse ambayo inasema, bali nyinyi ni uzao mteule. Haleluya. Yaani tangu ulipookoka ukatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, ulifanyika uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Ukuhani wa kifalme. Haleluya. Taifa takatifu. Haleluya. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, Sijui kama huwa unaongea naye, sijui kama unampa nafasi. Na kwa sababu tulimuumiza, kwa sababu tulimkana, kwa sababu kanisa iliacha kumtambua, hii ndio maana kanisa iko vile ilivyo, ndio maana kanisa imeshindwa. Wapendwa, kuna kilio katika ulimwengu wa rohoni, na kilio ambacho kiko ni mimi na wewe tukashikamane na Roho Mtakatifu. Amen. Tukampe Roho Mtakatifu nafasi. Haleluya. Ili awashe huu moto ndani yetu. Huyu Roho wa Rumi inasema 8 ya kwamba utusaidia katika kuomba. Hapa nikiwaambia tuje tuombe kutoka asubuhi mpaka jioni, wengi wetu hatutakuja sababu hatujampa huyu msaidizi nafasi. Warumi inasema anaomba ndani yetu kwa kuungua kusikotamkika. Mpendwa, unajua ni kwa nini unashindwa na maombi? Hujampa Roho nafasi awashe moto wa maombi ndani yako. Wengine wetu tuliacha kusoma neno, ni heri tukae social media kwa simu tukisoma maneno ya watu, na sikatazi mtu yeyote kuingia social media, maana tunaishi wakati wa technology. Praise the Lord. Siwezi kukukataza, lakini sababu moto ulizima. Kuna watu simu zinawatawala, hawawezi kutawala simu, ni simu zinawatawala, maana waliacha moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani yako, simu haitakutawala. Amen. Badala yake kutakuwa na nafasi ya kusoma hiyo Biblia iko kwa hiyo simu. Karibia kila mmoja wetu ana Biblia kwa simu. Lakini labda ulisoma Biblia tangu tulipoachana hapa siku ya Jumapili. Lakini nikikuuliza kila kitu kinaendelea, nani alitukana mwingine jana na ni nani alichekelea mwingine jana, utaniambia. Lakini utaniambia mstari wa Biblia ulisoma wiki nzima. Tunahitaji moto wake. Hii hekalu ambayo ni hekalu ya Mungu, praise the Lord, ina madhabahu ambayo ni moyo wangu. Amen. Na hiyo madhabahu inafaa iwake moto wa Roho Mtakatifu kila siku. Wateule siku hizi kwenda church ni kujisukuma. Moto ungewaka ndani yako hata saa 12 ukiwa kwa nyumba ungeona umechelewa. Na ndio maana siku ya leo, amen, tunaenda kumwamini Bwana ya kwamba, praise the Lord, uamsho wa huo moto utaletwa kwako siku ya leo. Amen. Huo uamsho, maana hatuwezi hii safari kwa nguvu zetu, tunahitaji nguvu za Kuambia kupitia Roho Mtakatifu, kimbia church. Na hiyo siku ukombozi wako ulikuwa umekuja, lakini hukwenda. Mnajua kwa nini tunateseka? Na hata wale watakaotusikiza na wasikize ujumbe huu, kanisa ya Kristo inateseka sababu tuliweka Roho Mtakatifu kando. Tumekosa kumpa nafasi yake, tumekosa kumpa nafasi awashe moto ndani ya hili hekalu, maana ndani ya hili hekalu kuna madhabahu. Na tangu ulipookoka ndio Mungu alikuchagua kuwa kuhani. Amen. Na muda wote ametazamia huyu kuhani, kazi yake iwe ni kusoma neno akiwasha moto ndani yake. Moto ulizima kiasi cha kwamba siku hizi hata hatujui Mungu akiongea. Haleluya. Kitambo ulikuwa unajua Mungu akiongea nawe. Na kuna kilio katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Ya kwamba kanisa la Kristo imerudi nyuma. Haisikii tena Mungu akiongea. Walokole wamerudi nyuma. Tunamuinua shetani kuliko Mungu. Tunainua matendo ya shetani kuliko Mungu. Kwa sababu moto ulizima. Tangu moto ulipozima, matunda tunayozalisha si ya Mungu. Maana badala ya sifa, amani, msamaha itoke ndani yetu, tangu moto wa church ulipozima, kanisa walokole tumebaki na kulipiza kisasi. Tumebaki na manunguniko, tumebaki na malalamiko, tumebaki na kufanya mambo ya ufalme wa shetani. Na ndiyo maana katika jina la Yesu, Mungu angelitaka kuwasha huu moto ndani yetu, ili hata dhambi ikitukaribia tunaishinda sababu ya moto ulioko ndani yetu. Siku hizi matusi yamejaa kwa wateule, kutokusamehe kumejaa, hasira imejaa, matunda ambayo tunazalisha ni ya mwili, na tukizalisha tukiishi katika mwili, vita vya rohoni, maisha ya rohoni hatutaweza. Tunayonena hata katika siri hayana utukufu wa Mungu. Tunayotenda when we are all alone hayana utukufu wa Mungu. Tukimpa nafasi huyu tuliyepewa awashe huyu moto, huu moto ndani yetu. Amen. Hakuna dhambi itagusa ile hekalu, manake utashinda. Amen. Na tutashinda kwa nguvu wala mamlaka, tutashinda kwa sababu ya Roho wa Mungu. Na niwaambie kitu wapendwa, hata Yesu alijaribiwa. Na wewe utajaribiwa. Ile hadithi tunasikia eti tukiokoka kila kitu ni nywele. Nataka tuelewe, majaribu yako, majaribu yatakuweko. Haleluya. Lakini Yesu alijua siri, akawaambia wanafunzi, mimi ninaenda kwa Baba na nitamuomba Baba awatumieni msaidizi. Sitawaacha kama yatima, na huyo msaidizi atakaa Wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Tukimaliza Ufunuo wa Yohana, Revelation. Ufunuo 3 mstari ni wa 15. Inasema katika Ufunuo ya kwamba, amen, Mungu anakataa wewe ukiwa vuguvugu, angelitaka wewe uwe baridi ama uwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ni heri wale wako kule nje wako baridi kuliko wewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa ndani, tangu Roho alipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla Roho hajaingia ulikuwa huku na ulikuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho akaingia ndani yako katika hii hekalu, na katika madhabahu ya hii hekalu akawasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Na moto ikaanza polepole, ikaanza polepole na kuendelea. Mungu anataka mimi na wewe tuwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si tuwe baridi kule na tukuje hapa katikati tuwe yuko. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe vuguvugu. Manake anasema katika neno lake ya kwamba ni heri uwe baridi uwe kule ama uwe moto uwe huku kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao moto hauzimi, kuliko uwe hapa katikati ukiwa vuguvugu, maana atatutema. Atafanya nini? Atafanya nini? Na wapendwa, ninaomba mimi na wewe tuchoke na kuwa vuguvugu. Amen. Hii ndiyo maana hatujampa Roho nafasi awashe moto ndani yetu, na ndiyo maana mashetani wanatuchekelea. Amen. Haleluya. Wapendwa wengine wakaenda kuhubiri, na wakihubiri wakapata mtu kama yule mama tumeona hapa asubuhi. Amen. Na akiambia pepo toka, anamwambia ikiwa nataka nitoke, weka kombole chini. Na huyo ni pepo. Ukitaka nitoke, weka kombole chini. Akiweka kombole, anaambiwa ongeza tena. Si mnajua ile ya shilingi 5 ilikuwa inaitwa kombole. Anaambiwa ongeza nyingine. Na mnajua kwa nini saa hii kanisa iko dhaifu? Tunapigwa na ufalme wa giza. Nguvu za wachawi zinatupiga, nguvu za uganga zinatushinda. Ndio maana wateule wako mbioni, wanakimbia wakitafuta namna, wakibebeshwa vitu ambavyo havina maana, wakiambiwa beba fagio na fagio haileti chochote. Praise the Lord. Wakiambiwa mafuta na nyunyise na hayaleti kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wateule, kanisa imerudi nyuma, watu wanabebeshwa, maana shida kubwa, hatuko baridi na hatuko moto. Haleluya. Tuliacha kutembea na huyu Roho anayewasha moto ndani yetu, na tumesimama hapa, mguu mmoja uko baridi na kule mwingine uko moto. Ndio maana kanisa iko wiki. Amen. Mungu alipokuchagua, Mungu aliponiita, aliniita ili huu moto ukawake milele. Ukawake usiku, ukawake mchana. Amen. Ndio maana tumeshindwa na maombi, tumeshindwa na huduma. Watumishi wakubwa walio na mwito wa Mungu wameketi. Hatuhudumu kwa sababu tuko special.
Ni Roho wa Mungu anaongea ndani yako, na tukimpa nafasi, hata wewe atakutumia. Ukimpa nafasi, hata wewe moto wa Mungu utawaka ndani yako. Kanisa itadharauliwa, kanisa itakuwa na uamsho, kanisa itasikia Mungu akiongea. Haleluya! Kanisa itasikia maagizo ya Mungu. Na ninaomba wapendwa, tuchoke. Amen. Na maisha ya kuwa fugufugu. Na tumwamini Bwana ya kwamba siku ya leo moto utarudishwa katika moyo wako. Kule kumpenda ulimpenda Mungu kutarudi. Ile bidii ulikuwa nayo itarudi. Kule kujitolea kutarudi. Amen. Na unaweza rudi tu Roho wa Mungu akileta huu moto ndani yetu. Haleluya. Na Mungu hana ubaguzi. Abagui mtu, achagui mtu. Amen. Abagui mtu na achagui mtu. Hana ubaguzi. Amen. Na ninaomba leo tukaamini shida nyingi tunazoona ni kwa sababu moto ulizima. Tunaye msaidizi ambaye angelitaka kuwasha huo moto tena. Ndiye tulipewa awe msaidizi wetu. Amen. Atakayetusaidia tutoke huku kwa kuwa fugufugu. Manake mambo mengine hata yanayokusumbua si kupenda kwako. Dhambi ambayo inakushinda si kupenda kwako, ni kwa sababu moto ulizima. Amen. Mungu akiwa juu mbinguni anashangaa, maana anasema huyu ni hekalu yangu, nilimtia muhuri wa Roho Mtakatifu, nikamchagua akaokoka, nikaacha watu wengi kando, nikamchagua yeye. Lakini Mungu anashindwa, atatutumia vipi? Na moto ulizima. Tukitaka kuomba hatuwezi, tukitaka kusifu hatuwezi. Biblia inasema Mungu alituchagua ili tumtolee sifa. Tumuishie, tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka mpendwa uelewe, hukuokoka bure, hukuokoka ukae church ukingoja siku ya kiyama. La hasha. Amen. Uliokoka ili moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako ulete tofauti kule unakaa, ulete tofauti kule unafanya kazi, ulete tofauti. Na tukizima huyu Roho, matendo ya Mungu hayataonekana. Wanafunzi moto ulipowaka ndani yao, amen, walianza Yerusalemu, wakaenda Judea, wakaenda Samaria, wakaenda ulimwengu wote. Ndio maana tumeokoka siku ya leo. Nasi kuna assignment. Ha? Kuna assignment ambayo Mungu anataka umpe Roho wake nafasi ili akutumie. Biblia inasema huyu Roho anajua moyo wa Mungu, anajua makusudi ya Mungu, anajua kile Mungu anataka uwe. Amen. Tunang'ang'ana, hatujui mbele, hatujui huku, sababu hatujampa nafasi. Siku ya leo naomba tumpe Roho nafasi awashe moto ndani yetu. Amen. Naomba tusimame. Na unaposimama utainua mikono yako mbele za Bwana, unene na Roho wa Mungu, umwambie Roho wa Mungu awashe moto ndani yako, awashe moto ndani yako, awashe moto ndani yako. Ni mpaka lini tutatukanwa? Ni mpaka lini tutadharauliwa? Ni mpaka lini kanisa itadharauliwa? Ni mpaka lini kanisa? Ninaomba uchoke.
Na uinue mikono yako mbele za Bwana, umwambie Roho wa Mungu awashe moto ndani yako. Haleluya! Mwambie Roho wa Mungu, waimbaji, awashe moto ndani yako. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. As the day of Pentecost, fire. Taka tuinue mikono yetu tunapoimba huu wimbo, moto, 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 moto shuka. Somebody help us. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tunapomwambia Roho wa Mungu ashuke, hata wale wapendwa ambao tuliokoka juzi, kwa nguvu zetu hatuwezi. Ni Roho wa Mungu tu anaweza tuwezesha. Ni Roho wa Mungu tu anaweza kutuwezesha. Ni Roho wa Mungu anaweza kutuwezesha.
Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. As the day of Pentecost, fire,
Taka wale mko pale nyuma na mnasema nataka nguvu za Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Na unapofika hapa mbele utamwinulia Bwana mikono yako. Mwambie Bwana unataka nguvu za Roho Mtakatifu. Unataka nguvu hizi zifanye kazi katika maisha yako. Binafsi nataka hizi nguvu zifanye kazi katika maisha yangu, maana kwa nguvu zangu siwezi. Zinazotupatia uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kumtumikia Mungu. Ikana masata, ikana mala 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 basanta, ikana mala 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 basia. Wewe ni chombo.
Ikanamalamasia, nguvu zinazovunja kila minyororo, nguvu mpya zinazoondoa kawaida. Ikanamarabasanta lekanamalabalabasiya, eka jina la Yesu, nguvu za kutumikia Mungu. Ikanamalabalabasiya, lokalamalamalabasia, lokalamalamalabasia, lemalabasanta. Pokea kwa jina katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako. Roho wa Mungu, teketeza kila nguvu za giza, teketeza katika jina la Yesu. Toka na malabalabasiya, eka na malabalabasiya, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka. Ili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ikanamalabalabasiya, rikanamalabalabasiya, toka namalabasia. Una mamlaka. Majini yote uliyobebeshwa, uchawi wote uliobebeshwa, utoke kwa jina la Yesu. Nang'oa kila pando, kila pando, kila pando kwa mwili wako ing'oke saa hii kwa jina la Yesu, ing'oke saa hii. Nenda kabisa katika jina la Yesu. Reka santa lama, toka na wende kwa jina la Yesu, toka na wende kwa jina la Yesu, toka na wende. Ikanamarabasiya tomarama santa, na kuweka huru mizigo yote uliyobebeshwa, naitua kwa jina la Yesu, naing'oa kwa jina la Yesu. Pepo wa kumnyanyasa binti huyu umeshindwa kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wako, pokea uhuru wako, pokea ukombozi wako, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka, pepo mchafu una mamlaka, una mamlaka. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu na kuweka huru. Ikanamarabosia, kila kitu ulichobebeshwa na majini na king'oa kwa jina la Yesu, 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 na king'oa. Ikanamarabasia, ekanamarabasia, maagano yote uliowekewa na yavunja kwa jina la Yesu, na yavunja kwa jina la Yesu. Teka na masata, teka na masota nama ikanamalabusotanama. Wapendwa, hawa wakaanze chapter mpya, wakaanze chapter ya nguvu, nguvu za maombi, nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kutumika. Maana si kwa nguvu zetu, ni kwa Roho wako. Wasing'ang'ane tena. Asante Mungu usiyeshindwa. Nambariki na nguvu mpya, nguvu za kusonga mbele, nguvu za kukutumikia. Baba, unasema tuwe baridi ama moto, maana na watie nguvu katika jina la Yesu. Haleluya.
Imekuwa ibada yetu mpenzi mtazamaji, nayo imekuwa ibada njema. Nimejifunza mengi, sijui wewe mtazamaji. Na pia nimekuwa na wenzangu katika ibada hii. Nitakaribisha tu watu wawili watatu kwa kifupi wajitambulishe na watuambie jinsi ibada ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi ujitambulishe alafu tuambie chenye umesoma katika hii ibada.
Anaitwa Musa Anthony na nashiriki hapa, nimeokoka. Leo tumefundishwa kuhusu keeping the altar burning, ambapo imemaanisha the fire inside of us yafai kila siku, kwa neno, kwa maombi, kwa kushirikiana, kila kitu, ndio ili tuwe na nguvu kila siku, renewed strength, renewed spirit ya kuendelea in this journey of salvation.
Na labda lingine ambalo ungependa kuongezea kuhusu chenye umejifundisha.
Lengine ni kitu ya kujisimamia. Yeah. Ni kitu ambao ukisikia ulitendelee jambo. Ni kitu ambao ukisikia uombe Mungu kwa neema uzidi kuelewa zaidi. Maana kwa hapa tumepewa 25%, 75% ni neema ya Mungu itushukie tupate kupata hiyo 100%.
Kumaanisha sasa it's upon wewe mwenyewe kuamua kama you'll keep the fire burning ama la.
Yeah, na venye amesema si kwa uwezo wangu wala si kwa hekima, si kwa understanding yangu, but ni through the power of the Holy Ghost ambao tumeambiwa leo tumeachiliwa. So we have become watu ambao wanaongozwa na Roho, si kwa mwili wala si kwa kuambiwa na kusikia. Yeah.
Naam, shukran sana. Basi tukapende pia kusikiliza muumini wa pili ya jinsi alivyojifunza katika ibada hii na katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe dada. Tueleze jina lako ni nani na ibada hii imekuwaje kwako?
Jina yangu naitwa Helen Maingi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ibada yetu ilikuwa nzuri, tumefundishwa how to keep the fire burning. Yes, it was so wonderful. We are blessed and we feel like kuendelea tu na hiyo moto ambao tumepokea, tuendeleze tu hivyo in our lives.
Na katika basi maisha yetu ya kila siku tutapata kuwa kuna changamoto nyingi. Sasa katika hizi changamoto, will you still keep the fire burning?
Yes, I will keep the fire burning because it's inside of me. Yes, and I love to receive that fire that is going to enable us to face the challenges that we are facing in life, and even to share this word even to those people who are not born again, and even to help them to get to understand more what is this fire. Yes.
Aya, na pia kwa kifupi peana tu advice kwa wenzako kuhusu keeping the fire burning.
Yeah. The advice that I can give you to those viewers who are seeing us is that in our daily lives that we need to give our God first priority. We need to allow the Holy Spirit of God to work in us, and that fire will continue burning in our lives, in our daily activities. Yeah.
Thank you so much. Okay. Basi hiyo ilikuwa ibada yetu na ilikuwa ibada njema mtazamaji, na kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Huo ndo ulikuwa mwisho wa ibada yetu, nasi tuamini kwamba umejifunza mengi kutokana na ibada hii ya leo. Na pia ningependa kukumbusha kuwa kila Jumapili tutaendelea kukuletea ibada kama hizi. Kwa hivyo usikose kujiunga nasi kila Jumapili. And pia ningependa pia kukuambia kwamba ufuate katika social media pages zetu, Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram, na Mungu azidi kutubariki. Kumbuka hii ni FIXTV na mimi ni Anastasia Mbeta.